Kwa jambo la kuwarudi ahlul bid'a na kuwakataza mambo haya ya bid'a ni jambo anza tangu wakati wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Imepokewa na Amr ibn Yahya qal sami'tu abi yuhaddithu an abihi qal kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qabla salati al-ghada, tulikuwa tukikaa katika mlango wa sahabi al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kabla ya sala ya subuhi, tunamsubiri hadha sahabi al-jalil atoke ili twende naye msikitini. Fa idha kharaja mashaina ma'ahu ila almasjid, akitokea tu katika mlango wake nyumbani kwake tunakwenda naye msikitini. Fajaana Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, akaja Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu akasema, akharaja ilaykum Abu Abdirrahman, je ameshatoka Abu Abdirrahman au bado? Qulna la, tukasema bado hajatoka. Fajalasa maana Abu Musa al-Ash'ari naye akakaa na sisi twamsubiri Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Fajalasa maana hatta kharaja, akakaa na sisi mpaka alipotoka Abdullah ibn Mas'ud. Falamma kharaja qumna ilayhi, alipotoka tukasimama sote ili twende naye msikitini. Faqala lahu Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, ya Aba Abdirrahman, inni raaitu fil masjidi anifan amran ankartuhu, mimi nimeona msikitini hivi punde jambo ambalo mimi mmelikataza mmelichukia. Walam ara walhamdulillah illa khaira, lakini sioni walhamdulillah isipokuwa ni khairi jambo hilo. Qala in ishta fatarahu, Abdullah ibn Mas'ud fama huwa, jambo gani? Akamwambia in ishta fatarahu, ukiishi wewe utaliona jambo hilo. Qala, akasema Abu Musa radhiyallahu anhu, raaitu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salah, nimewaona watu msikitini wamekaa vikundi vikundi, duara duara, wanasubiri sala. Fi kulli halaqatin rajulun wa fi aidihim hasa, katika kila halaka kuna mtu, katika mikono yao kila mtu ana kijiwe, vijiwe. Fayaqulu, yule mtu anasema kabbiru mia, semeni Allahu akbar mara 100. Fayukabbiruna 100, wale wengine nao wanasema mara 100 Allahu akbar. Halafu anasema halilu 100, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Fayuhalliluna 100, wale wenzake wanasema la ilaha illa Allah mara 100. Kisha anasema sabihu 100, semeni subhanallah mara 100. Fayusabbihuna 100, wenzake nao wanasema subhanallah mara 100. Qala famadha qulta lahum, Abdurrahman bin Mas'ud radhiyallahu anhu anamwambia Abu Musa, uliwaambia nini ulipoona wanafanya hivyo? Uliwaambia nini? Qala ma qultu lahum shay'an intidhara ra'yika au intidhara amrika, mimi sijawaambia jambo lolote, sijawaambia neno lolote, nasubiri maoni yako. Qala afala amartahum an ya'udu sayiatihim, an ya'uddu sayiatihim, afama amartahum an ya'uddu sayiatihim wa dhamintu lahum alla yudayya min hasanatihim, mbona ukuambia wahesabu maovu yao? Si wanahesabu thawabu zao hivyo? Allahu akbar ni thawabu, subhanallah ni thawabu, la ilaha illa Allah ni thawabu, wanazihesabu kwa vijiwe vyao. Si ungewaamrisha pia wahesabu madhambi yao, na mimi nitawadhaminia zisipotee hizo thawabu zao. Thumma madha, kisha akaenda, wa madhaina maahu, tukenda naye, hatta ata halaqatan min tilka alhiraq, mpaka Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akafika katika kimoja katika kikundi hicho cha vikundi hivyo vingi vilivyokuwa vikisema hayo. Fawaqafa alayhim faqal ma hadha alladhi arakum tasna'un, jambo gani hili ninaloliona mnalifanya ni jambo gani? Qalu ya Aba Abdirrahman hasan na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbih, hivi ni vijiwe tunahesabia takbira na tahlil na tasbih, tunahesabia tu vijiwe hivi.
Qala fa'uddu sayiatikum, hisabuni pia madhambi yenu. Si mwahesabu hizo ni thawabu hizo, mnahesabu hizo tahlili zenu na tasbih hizo na tahlil takbir, mnahesabu thawabu, hisabuni pia madhambi yenu. Waihakum ya ummata Muhammad. Qala fa'uddu sayiatikum fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay. Nyinyi hisabuni madhambi, mimi nadhamini kutopotea lolote katika thawabu zenu. Waihakum ya ummata Muhammad ma asra'a halakatakum haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun wa hadhihi thiyabuhu lam tabulla wa aniyatuhu lam tuksar walladhi nafsi biyadihi innakum ala millatin hiya ahda min millati Muhammad au muftatihu baba dhalala. Anawaambia kuangamia kwenu enyi ummati Muhammad, ni haraka kuangamia kwenu. Hawa masahaba wa mtume wenu sallam bado wako wengi hawajafariki. Hizi nguo zake mtume sallam hazijaoza, bado zipo. Wa aniyatuhu lam tuksar, vyombo vyake bado havijavunjwa. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammad au muftatihu baba dhalala. Hivi nyinyi mmefungua mlango wa upotevu. Hivi nyinyi mko katika dini ambayo imeongoka zaidi kuliko dini hii ya Muhammad, au nyinyi mnafungua mlango wa upotevu? Qalu wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Wakaapa kwa Allah, Abu Abdurrahman, sisi hatukusudia isipokuwa khairi ya vijiwe hivi tunahesabia hizi dhikri hii. Qala wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, wangapi wanataka khairi lakini hawaipati khairi. Kam min muridin lilkhairi lan yusiba, wangapi ambao wanataka khairi lakini hawaipati khairi. Inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam haddathana anna qauman yaqra'una alquran. Mtume sallam ametungumzia kwamba kuna watu watasoma Qur'ani, lakini Qur'ani hiyo la yujawizu taraqiyahum, haiwezi kupita mishipa yao ya shingo, haifiki popote Qur'ani yao. Wa imullah ma adri la'alla aktharahum minkum, na hapa kwa Allah sijui pengine wengi wao ni katika nyinyi. Hao aliowasema Mtume sallam kwamba wanasoma Qur'ani lakini Qur'ani yao haifiki popote. La'alla aktharahum minkum, pengine wengi wao ni katika nyinyi. Thumma tawalla anhum, kisha Abdullah ibn Mas'ud akaondoka pale. Faqala Amr ibn Salama ra'ayna 'ammata ulaika alhilaq yuta'inunana yawma an-nahrawan ma al-khawarij. Asema Amr ibn Salama, tuliwaona wengi katika vikundi vile vilivyokuwa vikisoma adhkari hivyo na vijiwe vyao wanatupiga mishale siku ya vita vya Naharawan pamoja na makhawarij. Wale ni makhawariji wale waliofanya hiyo ghulu na kufanya ibada ambazo hajaziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika dalili za kuwarudi watu wa bid'a, makhawarij ni katika watu wa bid'a. Kwa hapa Abdullah ibn Mas'ud akawafanyia raddi pale pale na kuwakataza kitendo kile cha kuhesabu vijiwe, huku akisema la ilaha illa Allah, subhanallah na tahlil nyingine. Pamoja na kwamba hizi ni adhkar za kumtaja Allah, lakini mbona kwa sampuli hiyo na utaratibu huo ambao mtume hakuweka wa kuhesabu kwa vijiwe? Mwanielewa?